Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, niko na baba lao Lukamba. Mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Umejiandaa vipi na Wasafi Festival kesho Dar es Salaam hapa?
Mimi nachofikiri nilichojiandaa, I see you, I see you, I see you dalali. Bwana, nilichojiandaa mimi kiukweli ni kuwapa shoti ambazo hamwezi kuziona kwa sababu na lenzi na malenzi mapya nini. Unaelewa?
Vifaa vipya kabisa.
Yaani vifaa vipya, hamna show mbovu. Kuhakikisha kabisa ili kesho yake watu wakae Instagram wa enjoy yani.
Pate vya kupost. Okay. Ni msanii gani ambaye kesho unatamani, yani unahisi kabisa kwamba huyu kesho yani lazima auwe kwenye stage ukiachana na Diamond kwa sababu tunalijua balaa lake?
Balaa la Diamond linajulikana. WIZKID. WIZKID, Tiwa na kuna mshikaji mmoja hivi wa Uganda anaitwa nani? Nimesahau jina lake lakini najua atafanya vizuri sana. Kila msanii ambaye utamuona kesho hapa ni msanii ambaye kila mtu anatamani kuonyesha uwezo wake. Unaelewa? Wanapokutana wasanii wakubwa, ujue kila mtu anataka kuonyesha kwamba hata kama alikuwa mdogo lakini anataka kuonyesha kwamba mimi ni powerful kiasi gani ili na yeye mwenyewe apate connection. You never know, unajua unaweza kuwa kesho makolabo yakatokea mengi nini vitu kama hivyo ya.
Ni msanii gani ambaye hukutarajia kumuona kwenye list lakini ukaja kushtuka du, hata huyu naye yupo?
Mimi nilikuwa surprise, ni kwa WIZKID nilikuwa sijatarajia kama angekuwepo.
Wewe si unatembeaga sana na Diamond, na maana kwa hiyo ulikuwa hufahamu kabisa kama atakuwepo.
Tulikuwa busy, afu tulikuwa busy. Mimi yoga napenda sana kudeal sana vitu vyangu. Napenda kudeal sana mambo yangu nini na nini na nini. Yale ni mambo ya kiofisi ya ndani sasa. Lakini alivyoenda pale ndo akaja kunionyesha kabla haijapostiwa, nikaona he, bwana mtanie bwana, akaniambia anakuja anadondoka, nikasema yes. Unajua hili ni tamasha kubwa, hii ni sikukuu kubwa, umeelewa? Kwa hiyo wanapokuja watu wakubwa wakubwa tofauti, na ukiangalia ni tamasha ambalo limetengenezwa na brand kubwa, Wasafi TV, Wasafi Festival, umeona? Ukiona hivyo na pia mkurugenzi Diamond Platnumz, unaona kabisa ni msanii mkubwa ambaye anasimamia hivi vitu. Kwa hiyo lazima vitu viende kiukubwa ukubwa zaidi. Yeah.
Ikatokea labda sasa kwa mfano labda WIZKID sasa ameona makazi yako na vitu kama hivyo akasema bwana mimi nataka nikuchomoe hapo kwa Diamond. Wewe itakuwa vipi?
Mimi na still bado nitabaki kufanya kazi na Diamond kwa sababu hata huyo WIZKID mwenyewe ameniona kwa Diamond pale pale. Yeah.
Tunajiuliza kwanza mashabiki, kwa nini hatumuoni Lukamba akimposti posti sana mke wake ama sehemu kama hizi labda kuja naye? Yaani ni kwa nini unakuwa una keep out of social medias labda wakati yeye mwenyewe anajipost?
Unajua kuna vitu vingine, kwa mfano mimi nikija kazini, unajua kazini unakuwa sasa sio yule Lukamba wa nyumbani. Umenielewa? Ukiwa baba wa nyumbani unakuwa ni baba ambaye una familia yako. Yaani unajua wewe unakuwa na maamuzi fulani, lakini uja kazini kuna principle. Kwa mfano unakuja kazini afu unakuta mume wako anaambia, "Wewe acha kuzingua bwana wewe." Unaelewa?
Tukana
Uta feel vibaya, unaelewa? Kiubinadamu uta feel vibaya. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo unakuwa vinaepushwa, bora utulie. Lakini atakuja, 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 atakuja kesho.
kesho
Kesho lazima aje enjoy kabisa, atulie pembeni backstage VIP ile VIP fulani, 500,000 of course.
500,000.
Nisiweze kumchukulia nikamweke nani VIP fulani hivi.
Lukamba anasaidia vipi vijana ambao wanatamani labda kuwa kama yeye, watu videographers na nini, uwaga unatoa mchango gani hasa?
Mimi sijisifii ila Mwenyezi Mungu ananiona. Unaelewa? Mimi sipendagi kuongea, lakini mimi ni kati ya mtu mmoja ambaye nimesaidia vijana wengi, na hata wanaonitazama sasa hivi wanaosikia ni wengi, nimetoa fursa. Na mimi huwa kila siku ni mtu ambaye natoa fursa. Hata nikikukuta una uwezo fulani na kushauri fanya hiki fanya hiki, hilo ndio ninachojikubali mimi. Ni mtu fulani ambaye nasaidia sana vipaji, na mtu yeyote anayekuwa na kipaji cha ukweli mimi huwa namsaidia. So yule mwenye karia yangu tu, hata yule ambaye anafanya mziki anafanya nini, mimi ni mfano nikiona mtu ana uwezo na bwana, mimi nafanya connection tu bwana, wewe kuna mtu anaweza bwana, hebu mpigieni nyimbo zake bwana, kuna mtu huyu hapa huyu hapa, yani niko hivyo yani nature. Kwa hiyo kwa hapo ondoe shaka, niko hivyo.
Basi cha kuambia mashabiki ambao wanasubiri kwa hamu sana Wasafi Festival kesho.
Niwaambie hivi, kabla hujapata tiketi yako, kama hujapata tiketi, kachukue tiketi, maana ukipitwa hii show baadaye utaanza kujutia sana, utaona da, bora ningekuwepo ningefanya, unaelewa. Tiketi zinapatikana ukienda Wasafi TV pale, Mac Juice ukienda, David Sportwear ukipata. Kwa kuna sehemu nyingi unaweza kupata tiketi. Chukua tiketi yako mapema, maana balaa ni zito sana baba lao.
Zito. Shukrani sana.
Yeah.